Haleluya! Shangilie Bwana. Ni vizuri tukisogeana kwa sababu maisha yetu haifanyi kazi ni muhimu. Uliyekuwa mbali ni muhimu kusogea kuwa jirani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena aliyetupa tena kibali cha kuweza kuja katika ibada hii ya asubuhi. Tuombe. Asante Roho Mtakatifu uliyekuwa mwaminifu na mwema kwetu, umeweza kutupigania usiku wote uliopita na kutuamsha tena asubuhi hii tena ukiwa na nguvu na afya. Tunakushukuru Mungu kutupa kibali cha kuweza kusogelea wewe katika madhabahu yako. Tunakualika tena kwa muda huu tena, Roho Mtakatifu, uwe mwalimu wetu, kaseme nasi Bwana, ili tujue yale anayopasa kuyatenda. Katika jina la Yesu nazidi kuomba na kushukuru. Amen. Tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tulianza jana. Nasema tafuta maelekezo kutoka kwa Mungu. Tuliona umuhimu wa kupata maelekezo kutoka kwa Mungu na tukasoma ile Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 na mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Tukaona nini maelekezo? Tukaona kwamba ni mwongozo au maagizo kutoka kwa Mungu ambayo mtu anayapewa kuyatekeleza au kuendea kusudi ambalo amepewa, ili ile njia iwe nyepesi na iwe kuyafikia kwa urahisi au kuyatatua kwa urahisi, kwa sababu atakuwa amepata maelekezo na ameyatendea kazi kama alivyoagizwa. Na tunaona sisi tunapata maelekezo kutoka kwa Mungu, na ndani ya maelekezo ya Mungu kuna hekima, na hii hekima tukaona kwamba inabeba maarifa mbalimbali ambayo yanakusaidia wewe na mimi kuyafikia yale mambo ambayo tunataka kuyafanya au mipango yetu ambayo tunataka kuifanya au kutatua shida na kero mbalimbali ambazo zinatuzunguka katika maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuliona mambo kama hayo. Pia tulimuona huyu mtumishi wa Mungu Suleiman ambaye yeye alipewa wajibu wa kuliongoza taifa la Israeli, na aliona kwamba analiongoza taifa lenye watu wengi, na akaona pasipokuwa na hekima ya Mungu, pasipokuwa uongozi wa Mungu, pasipo kupata maelekezo kutoka kwa Mungu, asingeweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo akapata kuongea na Mungu na akapata maelekezo kwa njia ya ndoto ambayo alikuwa anamuelekeza yeye namna ya kufanya ili aweze kuingia mahali popote na kutoka. Na akaambiwa kwamba aombe jambo lolote lile analolitaka, na akaomba. Lakini yeye aliona kwamba kitu cha msingi kuomba ni hekima, kwa sababu aliona kwamba akipata hekima atakuwa amepata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuweza kuomba fedha, hakuweza kuomba au tajiri au maisha marefu. Alijua nikiomba hekima nitapata maarifa, na nikipata maarifa nikaishi, nikaitendea kazi na nikaishi katika hayo maarifa, atakuwa amepata utajiri wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na amini kabisa hata wewe ukiwa unapata maarifa, mara nyingi watu tunapenda tu kupewa au fedha, kupewa vitu kwa muda ule, lakini vile vitu vinaisha muda mfupi kwa sababu hujawa na maarifa. Lakini ukiwa na maarifa na unaweza kuendeleza yale maarifa, ukatengeneza kama ni fedha ukaitengeneza kwa sababu ya maarifa ulio nayo. Kama ni mipango yako itafanikiwa kwa sababu unayo maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu sana kuwa na hekima kutoka kwa Mungu. Lakini tuliona Tuliishia jana pale kipengele cha 5, nasema unatakiwa kujidhabihu kwa Mungu na kujenga naye mahusiano mazuri. Tulisoma ile Warumi 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Tuliona kwamba sisi tunatakiwa ili tuweze kufanikiwa ni lazima tujidhabihu kwa Bwana, miili yetu tujidhabihu kwa Bwana, tujidhabihu kwa Mungu. Lakini leo tutaangalia kitu cha sita, sema tunatakiwa kuchunguza mienendo yetu juu ya maisha ya Ukristo. Je, tunamlingana Mungu sawasawa? Naanza kusoma Efeso mlango ule wa 5 mstari wa 15 hadi 17. Efeso mlango ule wa 5 mstari ule wa 15 hadi 17. Maneno ya Mungu anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Katika Efeso anatuambia basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mungu anategemea sana kwa taifa lake teule, anategemea sana kwa huyo ambaye anasema ni mwana wa Mungu, na huyo anayesema anamwamini Mungu, na huyo anayemtegemea yeye, anayejua kabisa kwamba yuko katika ufalme wa Mungu, anayejua kabisa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye amemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye amekubali katika kutembea katika kanuni na sheria za Mungu au kutembea katika taratibu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anategemea kupata kitu kwako, anategemea kuona kwamba unamwakilisha vizuri unapokuwa duniani. Anatamani kuona kwamba tunamwakilisha Mungu vizuri. Na kwa sababu katika dunia hii tunayoishi ina uovu mwingi na ina michanganyo mingi na ina mambo mengi ambayo yanaweza kwenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Na hata taifa la Israeli utaona wakati mwingine lilikuwa linajichanganya, kwa likawa linaenda na kama dunia inavyokwenda, na Mungu hakupendezwa na kitendo hicho kwa ajili ya taifa la Israeli lilipokuwa linaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana anasema basi angalieni mwenendo yenu, muangalie mienendo yenu jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wapi? Ni pale ambapo tunapoenenda na maisha yetu ya Ukristo katika jamii inayotuzunguka, kwamba je, tunamlingana Mungu namna gani? Maisha yetu yale ambayo tunaenda nayo, je, inaonyesha picha kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi tunamtegemea Mungu kwa 100% na katika kutatua makero mbalimbali au kuenenda katika jamii jinsi wanavyoenenda wao, wewe unaenda kwa namna gani? Je, unaenda sawasawa na Mungu anavyotaka kukuagiza katika hayo mipango unayoifanya au unaitekeleza, au unaenda kama dunia inavyokwenda au katika jamii inavyokwenda, pasipo kumshirikisha Mungu, pasipo kupata hekima kwa Mungu? Unaposema hekima, maana yake kupata maarifa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni swala la kuona ni namna gani unakwenda. Sema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Kwa hiyo Mungu anategemea kuona sisi tunafanya mambo makubwa ambayo yanamwakilisha yeye, yakionyesha kwamba kuna ushindi ambao tumeupata. Asema jambo ambalo lingine la kuona, asema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo mimi Mkristo natakiwa nione namna gani ninapokuwa nakaa na jamii huko, namna gani ninapoweza kuukomboa wakati, namna gani manake, je, ninashiriki namna gani? Wakati mwingine unaweza ukawa umeingia kwenye mtego au umejisahau kwamba wewe unamwakilisha Mungu, unakuwa umebezi au umejiingiza sana kwenye shughuli au kwenye mambo yasiyokuwa na tija ambayo yanaendeshwa na mifumo ya kidunia, yanaendeshwa na mifumo ya kijamii ambayo hayamlingani Mungu, ambayo yale mambo yanakwenda yanakuondoa wewe katika uwepo wa Mungu, yanakuondoa wewe katika kanuni za Mungu. Wewe utakuwa unaendelea na hayo. Maana tukisoma Zaburi ya kwanza anasema, anaeleza pale kwamba heri mtu asiyekwenda katika shauri asiyokuwa haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba anaona kwamba ni namna gani wewe unaupoteza wakati katika mambo yasiyokuwa na tija. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuukomboe wakati. Ngoja tusome pia Wafalme wa Kwanza mlango wa pili 1 hadi 4. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Sema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamapo, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataangalia njia yao, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Tunaona hapa Mfalme Daudi anatoa maelekezo kwa mtoto wake Suleiman. Anampa maelekezo kwamba yeye sasa siku zake zimekaribia kupata ukomo, na anampa maelekezo namna gani mtoto wake aenende, kwa sababu ndiye atakayebadili kiti kile cha ufalme. Tunaona kabisa kwamba anampa maelekezo kwamba anatakiwa kuwa na hodari, anatakiwa ajionyeshe kuwa kama mwanaume. Na tunaimbaga pambia sema nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Lakini huwa tunaimba hivyo, lakini hapa nasema mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanaume. Uwe hodari ujionyeshe kuwa mwanaume. Na hapa ametumia neno mwanaume, analinganisha kwamba mwanaume ni mtu ambaye anakuwa jasiri, ni mtu ambaye anakuwa na uvumilivu, ni mtu ambaye anakuwa ni mpambanaji. Ndio maana katika lugha za kawaida unasema katika jamii unasema, kweli wewe ni mwanaume, kutokana alipopambana au alipopambania lile jambo ambalo alikuwa anafanya akaweza kupata ushindi. Sasa anataka kuonyesha kwamba kama sisi ni kanisa ambaye tunataka kumtegemea Mungu, anatuonyesha kwamba ni lazima tuwe hodari katika maisha yetu, tuwe hodari, Tuonyeshe kwamba kweli sisi ni wanaume, tuonyeshe kwamba sisi tuna nguvu. Kwa hiyo tunataka kuona katika mambo yetu tunayofanya kila siku ni namna gani tunamwakilisha Mungu. Kwa hiyo ni swala la kujiuliza wewe mwenyewe ni namna gani unamwakilisha Mungu. Hata mtu akisema kweli kabisa kwamba huyu kweli, huyu ni Mkristo, kweli huyu ni mcha Mungu, kweli huyu ni ana kitu cha pekee, na anataka kuona kwamba tunamwakilisha Mungu kwa namna gani. Hapa kuna mambo mengi kuonyesha kwamba kweli wewe ni mwanaume. Mbona mambo mengi tunashindwa? Mbona mambo mengi tunafeli? Mbona katika mambo mengi tunayoendea tunakata tamaa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona katika mambo mengi tumekata tamaa, tumeacha hata yale ambayo tunataka kuyafanya, kupigania, tumeacha. Kwa nini? Kwa sababu hatuonyeshi nguvu ya Mungu kwamba kweli iko ndani yetu. Kwa sababu yamkini tulifeli kwa sababu hatukwenda na maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda peke yetu, hatukumshirikisha Roho Mtakatifu. Maana maarifa, maana yake ni Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, yeye anatupa maarifa. Maana anasema Roho Mtakatifu yeye ni mwalimu, anatufundisha, anatuelekeza, anatupa mbinu namna ya kuyafikia yale ambayo tunataka tuyafikie. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kuona huyu Sulemani atakuwa anapata ushindi, anatamani apate ujasiri, kwa sababu katika kuliongoza taifa la watu wengi ni kazi. Na ndio maana Sulemani akaona kwamba hapa ni lazima niemwendee Mungu mwenyewe, ndiye atanipa mwongozo na njia namna ya kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema kwamba anatakiwa apite katika njia, atapata namna ya kupita katika njia ya kuiendea, na hiyo njia anatakiwa awe katika hali ya uhodari na awe kama ajionyeshe kama yeye ni mwanaume. Na katika hilo, ili aweze kuyafikia hayo, anasema ayashike mausia ya Bwana Mungu wako, uenende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Kila unapotaka kutazama, kila unapotaka kwenda, kila unataka kulifanya, anasema ni lazima litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini litafanikiwa kwa sababu gani? Tunafuata sheria, tunafuata kanuni, tunafuata maelekezo kutoka kwa Mungu. Na ukifuata hiyo maelekezo na ukayatii na ukayaishi, lazima utoboe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufanikiwe. Vinginevyo inakuwa ni ngumu kufanikiwa, kwa sababu hatuendi nendi na maelekezo ya Mungu, ila tunaenda na miongozo na taratibu ya kuiga, ya kukopi. Sisi hatutaki kuenda mbele za Mungu tukamuomba maarifa, atupatie maarifa, atupatie kanuni ya kuliendea lile jambo ambalo unataka liweze kutokea maishani mwako. Nachojua kabisa kila mmoja ana ndoto yake. Kila mmoja ukimuuliza hapa ana ndoto yake anayotaka aifikie, anayotaka yaweze kutokea katika maisha yako. Ile ndoto ni kwamba ni kitu ambacho kiko ndani mwako, ni ambacho unakifikiria kiweze kutokea katika maisha yako, lakini hakionekani kwa sasa kwa macho ya nyama, lakini kipo katika ulimwengu wa roho na kipo katika uhalisia kabisa. Lakini unaendelea na kumuomba Mungu na Mungu anasema kipo, nimeshakupatia, lakini hakijapata kuumbika kionekane katika ulimwengu wa huu, kwamba huyu kweli alikuwa ni mwanaume, huyu kweli alikuwa anapambania mpaka amefikia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tayari anapokuwa anasema vile kwamba huyu kweli ni mwanaume, maanake amepambana katika ulimwengu wa roho na vile vitu vimeanza kuonekana katika ulimwengu wa mwili, vinaishi, vinaonekana. Anasema kweli huyu jamaa kweli ni mwanaume, amepambana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu vinaonekana. Kwa hiyo hata Mungu anatamani kuona kwamba vitu vinaonekana katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Yale zile ndoto zetu ambazo tunataka zitokee katika maisha yetu ya kila siku, anatamani zionekane na ziwe zinaishi, na watu waseme hakika hawa ni wana wa Mungu. Haleluya. Lakini mara nyingi Tumeshindwa, tumefeli, tumekuwa watu wa kunung'unika, tumekuwa watu wa kulalamika, tumekuwa watu wa kukata tamaa, tunaona hakuna faida ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa sasa, mbona tunafanya hivi, tunakuja tunasali, tunafanya nini, lakini mbona mambo hayaendi? Kwa nini? Kwa sababu tunaenda, tunasema tunaenda na Mungu, lakini wakati huo huo tunaenda na dunia kama inavyotaka. Tunakwenda na dunia kama inavyotaka. Sisi hatuendi na kanuni za Mungu. Mungu anatutaka nini tunapoishi hapa duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema lazima tuende na sheria na kanuni za Mungu. Tukienda nazo hizo sheria na kanuni za Mungu, anasema ni lazima, kwa sababu ndani yake utapata maarifa, na ukipata maarifa, hayo maarifa katika yale maono unayoyaishi, yale maarifa yatakusaidia kuyatekeleza yale maono yatokee katika viwango vikubwa katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nasema kwamba una maono gani? Katika yale maono kile kitu unachotaka kufanya, umeona kuna nini? Anakupa mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa akili, anakupa uweza kwamba nina maono haya, nataka kufanya kitu fulani kiweze kutokea na kiweze kuishi katika jamii, na niweze kutengeneza legacy, niweze kutengeneza jina kwamba kweli huyu alikuwepo Mkristo mmoja katika jamii hii inayoishi, alikuwepo Mkristo mmoja ambaye yeye alikuwa kama ni mwanaume. Maanake sisi tu kama tunamcha Mungu, tuna Yesu Kristo, maana yake tunamdhihirisha yeye. Anasema mfanane, uonekane kwamba ni mwanaume unayepambana katika mazingira yote unayoyaendea, ujionyeshe kwamba wewe ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumekuwa waregevu. Anasema unatakiwa uwe hodari. Tumekuwa waregevu. Kwa nini? Ndio maana mambo mengi tunafeli. Kwa nini wanasema uwe hodari? Kuna mambo ambayo unataka kwenda kuyapambania, kunakuwa kama kuna milima, kunakuwa kama kuna vikwazo, kunakuwa kama ni jambo gumu, lakini ukiliendea ukapambana, ukawa hodari, lazima, kwa sababu utamwambia Mungu, Mungu atakupa upenyo namna pa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliona kwamba hata wale wana wa Israeli walikuwa wanapita katika jangwa, walikuwa wanapata shida ya maji, wanapata shida ya vyakula, wanapata shida, lakini walipokuwa wanapata maelekezo ya Mungu, wanamwambia Mungu na anawapa maelekezo kitu cha kufanya, wakitii wakifanya walikuwa wanapata chakula, wakitii wakifanya walikuwa wanapata maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo tunayatekeleza na Mungu amesema na wewe jambo la kufanya, lakini umeliacha. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ambayo unayapitia. Kwa nini? Kwa sababu ya vikwazo ambavyo unavipata huko kwenye jamii yako. Kuna jambo ambalo Mungu alisema ulifanye, ulitekeleze, umelitelekeza muda mrefu toka kukua kwako. Kuna jambo ambalo Mungu alikuumbia ndani yako ambalo uliona kabisa ndoto zako zitakapokuwa na ukaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukaliacha kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ambayo ulikuwa unayapitia. Yale mazingira yakakukwamisha wewe, lakini wewe ulimwacha Mungu kwamba namna gani umshirikishe, akupe hekima, akupe maarifa kuliendea hilo jambo ambalo unaliendea. Wewe unalijua. Hiyo ndoto yako ambayo ulikuwa nayo wewe unaifahamu, ambao ulitamani kwamba uwe nani, ulitamani kwamba kitu gani kitokee katika maisha yako, ulitamani kabisa, kwa sababu katika Mungu alipokuwa ametuumba, kila mmoja alipozaliwa, kuna kitu ambacho Mungu amempatia talent yake, amempatia kipawa chake, amempatia, kuna kitu kila mmoja amepewa. Ndio maana tunasema hata yule ambaye anaonekana ana upungufu wa viungo au ana shida au ana tatizo au la akili au la nini, lakini ana kitu ambacho Mungu amemwekea ndani yake ambacho anaweza kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu anachoweza kafanya na kikatokea katika maisha ukaona amefanya. Ndio maana tunaamini hivyo. Ndio maana tunaona hata watu wale ambao wana ulemavu, wana upungufu wa akili, huwa tunawafundisha vitu fulani, unashangaa wamefanya na wamefanya vizuri katika viwango vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ana talent ambayo Mungu kila mmoja alimpatia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sembuse sisi ambao tuna mikono yote, tuna macho yote, tuna akili na ufahamu, lakini tunashindwa, tunafeli. Kwa nini? Kwa sababu hatutaki kufuata kanuni za Mungu.
Hatufuati maelekezo ya Mungu. Kuna maono ambayo Mungu amekupatia, anatamani utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, anataka yatokee katika maisha yako. Lakini tumeshindwa kujionyesha kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu. Sisi tuwe hodari na tuionyeshe kama ni wanaume katika yale mambo yote unayoyaendea kuyafanya. Kama nilisema pia tunatakiwa kuukomboa wakati. Tulisoma ule Efeso 5 mstari wa 16 na 17. Tunatakiwa kuukomboa wakati na tusiwe watu wa kupoteza wakati. Tukisoma Kolosai 1 mstari wa 9 hadi 14. Kolosai 1 mstari wa 9 hadi ule wa 14. Naandika, wanasema tunatakiwa kujazwa maarifa ambayo yanasababishwa na nguvu ya maombi. Tunatakiwa kujaza maarifa. Asema kwa sababu hiyo sisi nasi tuna siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote. Kwa hiyo anaomba kwamba lazima watu hawa anawaombea ili wapate kupata maarifa, ili kanisa Kolosai wapate maarifa, wapate namna gani ya kuweza kutatua shida zao. Anaendelea kusema ule mstari wa 10, anasema mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana. Kuna wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, mkizaa matunda kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatamani kuona kwamba sisi wa Kristo kwa zile kazi zetu njema, kama nilivyosema, maono ambayo tunataka tulio nayo, zile kazi njema anataka aone zinazaa matunda. Anataka aone kwamba kweli tunamlingana Mungu, yaani kweli tunaenda sawasawa na Mungu anavyotutaka tuishi. Mungu asingetamani kuona mtoto wake, mwana wake anapata shida. Kwa nini? Kwa sababu anajua, anayo maarifa, anayo hekima. Akasema anawaombea hekima, anawaombea maarifa ili waweze kuyafikia yale, kuyaendea katika maarifa, katika utendaji wa kazi zilizokuwa njema. Mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, na kuzidi katika maarifa ya Mungu.
Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Kwa hiyo ni haya anatueleza kwamba wakati mwingine tunafeli kwa sababu ya uvumilivu, tunafeli kwa sababu ya kuwa na saburi, tunafeli kwa nini? Kwa sababu tunataka wakati mwingine haraka haraka, tuna kama inavyokwenda. Ndio maana kama una copy tu kwamba mtu fulani alikuwa anafanya jambo fulani, anaona amefanikiwa, na wewe unaenda kulifanya na unashangaa umekwama, kwa sababu sio maono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama wewe umepata maono yako, hata mtu mwingine akikopi akiiga, wewe kwa sababu ilikuwa maono yako, utaendelea kuchanja mbuga, utaendelea kufanikiwa, kwa sababu wewe amekupa Mungu maarifa kutekeleza kile kitu ambacho unakifanya. Ile kazi njema unayoifanya unapata ushindi au mafanikio makubwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe unayo maarifa kutoka kwa Mungu, unayo siri kutoka kwa Mungu. Hiyo siri inakupa mbinu namna ya kutekeleza yale unaviibua katika ulimwengu wa roho, unavifanyia katika kanuni ya Mungu hapa duniani. Na unapotekeleza yale mambo yanakuwa yanapata ushindi, yanakuwa yanapata mafanikio makubwa, na yule mwingine anayoiga anakuwa anakwama kwa sababu hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hajapata maarifa na anaenda kwa kukopi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda hapa kulikuwa pengine kulikuwa msitu tu, pengine kulikuwa miti tu, hata watu walikuwa wanapita wasifikiri kwamba kutakuja kuwa na kanisa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu walipata maono katika ulimwengu wa roho, wakasema hapa tunaweza tukajenga madhabahu ya kanisa, na tayari wakaanza kupata ile michoro na ramani ambayo iko katika ulimwengu wa roho, wakaileta, wakaanza kuifanyia kazi, kuiumbia ikiweze kutokea kitu halisi. Wakaanza kutengeneza michoro, wakaanza kuita mafundi na wataalamu, tayari wakaanza tukaona wanaleta tofali, wanaleta kila kitu kinachohusiana na ujenzi wa mahali hapa. Ndio maana tuna sisi tumepata kuketi mahali hapa, kitu kinaonekana katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi hatujapata ile kitu ambacho katika ulimwengu wa roho, vile vitu ambavyo Mungu anakupa kabisa, na ninaona kila mmoja anampa kitu Mungu katika ulimwengu wa roho, lakini vile vitu ambavyo Mungu anatupa katika ulimwengu wa roho hatuviishi katika uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Havionekani. Nini? Kwa nini? Yamkini kwa sababu tunakata tamaa, kwa sababu hatuna uvumilivu, kwa sababu lile jambo unapolileta katika ulimwengu wa roho unalitaka litokee katika ulimwengu wa mwili, katika huu ulimwengu unaoishi sasa. Sasa utake kuviibua vije katika huku ni kazi nzito. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati mwingine unapata maono, unasema ukaenda kukatua kushamba kule, unashangaa manyasi makubwa marefu, unasema kufyeka mwili umechoka, sijui natoa tu mifano, sijui kwenda kukatua shamba gumu nimechoka. Mungu amesema katua hili shamba nimekupa, lakini unaona ni kazi kweli. Kwa nini kiweze kutokea kitu ambacho nataka ukifanyie kazi kiweze kutokea kupitia ile shamba ambalo Mungu amekupatia, lakini unashindwa kukiumbia kiweze kutokea katika uhalisia na watu waone kabisa, huyu dada amelima mahindi eka 10 na mahindi. Kwa nini watasema vile? Kwa sababu mahindi yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema huyu hakika ni mwanaume, amepambana, amelima eka, mahindi yake yanapendeza hivi, mahindi yanapendeza, mahindi yamekuwa safi, yaani ameweza kulima eka zote 10 hizi, amepambana kweli, amehudumia. Kwa nini? Lakini ilikuwa ni kazi sana kuvunja ile mbuga aweze kulima hizo eka 10 ziweze kutokea katika viwango vya uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo katika ulimwengu wa roho tunashindwa kuyaishi. Kwa nini? Kwa sababu tunakopi na kuiga watu. Hekima ya Mungu inatafutwa na inatakiwa kuongezeka kila itwapo leo. Kama inaweza kupungua, hivyo hekima inalinganishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayebeba maarifa ndani ya mtu. Ukisoma ile Yakobo 1 mstari wa 5 na 8. Soma Yakobo 1 Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari iliyochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Tunaona anatupa picha hapa kwamba ni lazima uombe hekima, hekima iongezeke, na inapozidi kuongezeka ndio inapokuwa inakusaidia wewe, inakupa maarifa. Anasema kama mtu ambaye anakuwa ni mtu ambaye hajapata hekima, anakuwa ni mtu wa kusitasita, ni mtu wa njia mbili. Anasema katika hilo unatakiwa uwe na imani isiyokuwa na mashaka. Uwe na imani katika lile jambo unalotaka kuliendea ambalo Mungu anataka kusema na wewe, amekupa maono katika ile jambo, anasema uwe na imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo yasiyo na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo unakuwa na uhakika lile jambo au ndoto ambayo Mungu alishakupatia kwamba hiki ukifanya mwanangu utafanikiwa katika maisha yako na utadhihirishia jina lako na utakuwa balozi mwema na utakuwa mtetezi wa jina langu. Maana yake hutaniaibisha, kwa sababu utaonekana kwa wewe unaishi katika ufalme wa Mungu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anataka yatokee katika ulimwengu wa roho, ulimwengu huu yanatokea katika ulimwengu wa roho, yaje katika ulimwengu huu tunaoishi. Anataka sisi tuyasababishe. Mungu akasema na akasema akatamka kwamba vitu vitokee, akasema iwepo mimea, wawepo wanyama, sijui awepo mwanadamu, kila kitu akatamka, lakini katika ulimwengu wa roho kilikuwa bado hakijatokea katika uhalisia. Lakini baada ya hatua ya pili, mvua iliponyesha, anasema tayari mimea ikaanza kuota, kila kitu kaanza kutokea. Na ndio maana bado kila kuna nguvu ile katika ulimwengu wa roho. Ukilima unashangaa pale nyasi hazipo, umelima, lakini mbegu ipo. Lakini ukilima ukaacha mwaka mmoja, unashangaa nyasi zimeota. Bwana Yesu asifiwe. Kwani huwa zinatokea wapi hizo nyasi? Lakini ukilima nyasi zilikuwa hazipo kabisa, shamba lilikuwa safi. Lakini ukiliacha baada ya miezi kadhaa, unashangaa nyasi tena zimeota. Kitu gani kinaotesha? Ndio ujue kwamba Mungu ana nguvu. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vipo vingi, lakini tumefeli kwa sababu hatujawa na imani iliyo thabiti, na wakati mwingine tunayoyaendea nakuwa na mashaka ndani yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuona ni namna gani ya kusimama, tusiwe na roho ya kuwa na pande mbili, ya kuona kwamba hiki kweli kitatokea, hiki itawezekana, sijui nini. Lakini wewe uwe thabiti kwamba endelea kuomba hekima, endelea kuomba maarifa, na uendelee kuwa na uvumilivu na ukiamini kwamba lazima kitatokea. Kile kitu ambacho unataka kukiumbia, ukiamini kwamba lazima kitakuwa, lazima mimi nitakuwa tajiri, lazima mimi nitakuwa na mafanikio, lazima mimi yani ukijenga hiyo tabia na ukatamkia kwamba mimi nitakuwa hivi kwa sababu ni mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu umesema nitakuwa hivi, sitakudhalilisha mimi. Wewe umesema niwe hodari, niwe kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanaume katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitapambana mpaka kieleweke, na sio mimi bali ni wewe Kristo unayeishi ndani yangu. Si mimi ninayeweza kufanya, lakini bali Kristo ndani yangu atafanya. Haleluya. Bwana, bali Kristo ndani yangu atanisaidia niweze kuyafanikiwa, atanisaidia niweze kuifikia vile viwango ambavyo nataka viwe katika maisha yangu. Jambo la 10, hekima haiwezi kuja mahali penye mashaka, yaani pasipo kuwa na imani ya kweli yenye uhakika. Tumesoma hiyo Yakobo 1 mstari wa 6 na wa 8. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kama kuna mashaka, kama hekima hii hakuna imani, unajua kabisa haiwezi kuja, maana hekima imebebwa na viwango vya Roho Mtakatifu. Unapoomba hekima, maana yake Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako.
Roho Mtakatifu huyo ndiye atakuwa anakupa maarifa. Roho Mtakatifu huyo ndiye atakupa mwongozo namna ya kuyafikia yale ambayo unatamani yaweze kutokea katika maisha yako. Na ninaamini kabisa kila mmoja ana kitu anatamani kiweze kutokea katika maisha yako, na ndio maana unakuja mbele za Mungu, unamuomba Mungu, unakuja mbele za Mungu, unatamani kitu kitokee katika maisha yako, unatamani mambo yaweze kutokea, unatamani kuona kwamba utatue shida zako ziwe rahisi. Zitatatulika vipi? Ni lazima tupate maelekezo kutoka kwa Bwana, tupate mwongozo kutoka kwa Mungu, na hakika tutashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Tutashinda kwa nini? Kwa sababu tunamtegemea Mungu. Na hata Suleiman alishinda, hata watumishi mbalimbali ambao tunaona walimtegemea Mungu walishinda. Kwa nini? Kwa sababu duniani kuna vikwazo vingi, duniani kuna uovu, duniani kuna vita, duniani tukienda kwa akili zetu hatutoboi, lakini tukienda na maarifa ya Mungu tutashinda. Tusimame. Sema kitu kwa Mungu kwamba kwa ufupi kwamba Mungu, ninaomba, omba toba kwamba Mungu nisamehe, yamkini nimeenda peke yangu, nimepata maelekezo lakini sikuyatii yale maelekezo kila wakati. Lakini pia omba Mungu akupe maarifa na hekima katika mipango yako unataka yatokee katika maisha yako. Ninajua kila mmoja ana mipango yake na unatamani yatokee katika maisha yako. Wewe huna njia nyingine, ni njia ya kuendea na kumwendea Mungu, sababu umeamua kupita njia hii ya kumtegemea Mungu, ya kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapagani na wenyewe wana njia zao ili waweze kufanikiwa katika mipango yao, katika kazi zao, wanaiendea hiyo njia, na sijui kama inawafanikisha, ndio maana wanaiendea, lakini inawezekana ikawa na shida zake. Lakini na sisi pia tunaiendea njia hii ya Mungu ili kufanikiwa katika maisha yetu. Ni lazima tumshirikishe Mungu huyu atusaidie kutatua, kwa sababu wote tuko kwenye field, wote tuko kwenye eneo moja, awe mpagani awe ambaye amwamini Mungu yuko duniani, na wewe unamwamini Mungu uko duniani, na yeye atauishi ulimwengu wa roho wa giza, na wewe unaishi ulimwengu wa roho wa nuru ya Mungu. Sasa tunataka kila mmoja anataka kuvionyesha vitu vitokee wapi? Duniani, kwenye eneo hili. Sasa vile vya dunia unashangaa vya kishetani vinaonekana duniani, na hata vya Mungu vinatakiwa vionekane duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninasema asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu